Mahala tukasimame na wajibu wa dawa wa kufikisha dawa wa tabligh na kufikisha. Hiyo ndio jinsi ilivyo, ni wajibu wetu huo. Kwa maana hiyo, ikiwa wajibu wetu huo ni wajibu wetu ni huo, sasa tunafanya nini? Lazima tuwe na maandalizi, na maandalizi tunaangalia mtu yoyote ambaye anayeandaliwa kuja kusimamia dawa lazima na yeye ajue ni mambo gani anatakiwa ayafanye katika maandalizi hayo. Hayo ndio mimi nasimama hapo nikianza nafsi yangu pia nanyi ndugu zangu mashekhe. Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam, kama mnavyojua wote, wakati anatakiwa aje apewe Taurati, apewe mwongozo na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya misukosuko mikubwa sana Firauni kule, Musa alayhi salatu wasalam alipewa ile ahadi, wa waadna nini 142 Al-Araf, wa waadna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashr fatamma miqatu rabbih 40 laila, sio hivyo?
Naam.
Sasa hapa hichi kipindi ambacho Musa anatakiwa akapewe jukumu lile la kwenda kufanya hiyo kazi, hizi siku 30 hizi kisha zikawekwa 10, zilikuwa zina maana gani? Hapa ni kwamba kulikuwa kuna ile maana ya maandalizi. Musa anaandaa nafsi yake, anaandaliwa nafsi yake kisaikolojia, kijamii, kinini kinini, katika zote zijua wewe. Anajiandaa Musa ili kubeba ule wajibu ambao ndiyo sasa aende aupeleke wapi? Aende aupeleke kwa wale watu wake kule. Na tunafahamu, sitaki kuzungumza masala hayo, tunafahamu kwamba baada ya siku 30 Ibn Kathir anatuambia rahimahullah, Musa aliswaki, aliona mdomo wake mchafu akaswaki ili ndio aende akapokea maji, akalaumika, kwa nini umeswaki? Hiyo harufu hiyo ya saumu ndio tulikuwa tunaitaka hiyo, nzuri kwa Mwenyezi Mungu kuliko miski. Kwa hiyo akapigwa siku zingine 10, adabu yake pale, ili mradi akija kupokea awe katika nini, katika sura ambayo ilikuwa nzuri. Ninachokusudia hapo ni kwamba tuchukue darasa kama darasa kwamba sasa kazi hii ambayo tumeipokea huko, nini tunafanya? Tunatakiwa tujiandae nafsi zetu, tusahau yote hayo. Hayo tayari ushabeba, hiyo ni tahammul, ulishabeba, ushabebeshwa mzigo. Sasa huu mzigo baada ya tahammul kuna ataadia, kuna kupeleka. Sasa hapa katikati, wakati upeleke, inatakiwa ujiandae na maandalizi, ndio hayo ya maandalizi ya kitakwa, maandalizi ya kiibada, maandalizi ya takarubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, katika hali zote, ili uwe na nguvu, uwe na nguvu na usiwe na pupa katika kufikisha. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, Hivyo inna alaina, mtume aliambiwa usipapatike.
Naam. Eh,
Tusipapatike tukatoka na jackpot hapa, tusipapatike. Taratibu, taratibu. Inna alaina jamaahu wa Qur'an. Pokea, baada ya kupokea halafu utakwenda kufanya kazi vizuri. Nadhani hiyo ni usia wa kwanza. Huu ni usia wa kitarbia, wa kimalezi, utaratibu wa sasa wa kazi yetu hii kwenda huko. Jambo la pili tena katika usia wangu mimi, nikihusia nafsi yangu mwanzo kwa yale ambayo niliyojifunza na kuyafahamu hapa, ni kwamba nishukuru Markaz Hikma na hasa darasa la Ihsani. Kwa vipi? Kuna kitu cha kimalezi nimekiona na ninakisema na kukifahamu hivyo, na huu ni utaratibu. Kitu hicho tunakiita, wanasema at-ta'hilu qabla at-tawdhifi. Maana yake nini? Hiyo ni kanuni ya kimalezi. Sisemi kanuni ya sio kwenye usuli wala kwenye nini, nipo kwenye kanuni za kimalezi. Sasa at-ta'hilu qabla at-tawdhifi, hiyo moja. Maana yake ni kwamba kilichofanyika hapa, nyinyi chukueni kwamba mlikuwa mnaahiliwa, mnatayarishwa kabla ya kupewa wadhifa wenyewe. Wadhifa ndiyo hiyo kwenda huko mitaani kusimama na dawa, ndio wadhifa wenyewe. Lakini wadhifa wenyewe kwamba umeandaliwa kwanza kwa juhudi nyingi zilizofanyika. Mimi nashukuru waandaaji sana na naombea Allah ajalie heri, na nyinyi mfahamu hivyo, umeeleka vizuri, na ninyi muwe na taratibu hizo hizo.
naam.
Hizi ni kanuni za kimalezi, kwamba kwanza unaandaa kwanza. Baada ya kumwandaa mtu unahisi kwamba huyu ameiva kiasi fulani, sasa unampa wadhifa na unampa jukumu akafanya ile kazi.
Kwa hiyo nendeni katika sura ya namna hiyo. Na jambo lingine tena ambalo katika kanuni za kimalezi ni masuala mazima ya alhirs ala idadi rawadif. Hilo nimeliona nikisema hirs ala idadi rawadif. Mnafahamu rawadif ni jamu ya radifa. Radifu ni nani? Radifu ni mtu ambaye anakuwa badala. Ukipanda bodaboda anayekae nyuma ni radifu. Umeeleka vizuri? Katika dawa radifu ni yule ambaye unayemwandaa aje abebe kazi yako unayoifanya. Sasa jambo hili ni muhimu. Jalie shekhe kama shekhe yuko pale kila alichokuwa nacho na mwingine yote yule, lakini anajua yeye anakwenda anakwenda anakwenda, siku moja hayupo, na tunaona kila siku. Sasa hapa juhudi zilizofanyika hapa ni kuandaa rawadifu, wale watakayekuja kufanya nini, kushika. Sasa unapojua kwamba wewe ni radifu, unapokuwa ni radifu, basi jichukulie kwamba ni mtu ambaye unaonekana una maana na unatarajiwa kwamba utafanya vizuri. Sasa ukienda kufanya mambo tofauti na jinsi ambavyo yanatarajiwa, utakuwa ni radifu wa nani? Maana yake utaenda kuonyesha sura mbaya ya yule ambaye wewe ulikuwa nyuma yake, ama ulifanya nini, ama wewe ulikuwa una.